Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Ahibba, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi cha umma huu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, katika darsa yetu ya leo ndani ya kitabu Riyadhuswalihin tuko na hadithi ya 22. An Abi Nujaid Imran ibn al-Husayn al-Khuzai, kutoka kwa Abi Nujaid ambaye huyu bwana ni jina lake ni Imran ibn al-Husayn al-Khuzai radhiyallahu anhuma, anasema ya kwamba anna mra'atan min Juhaina, ya kwamba mwanamke mmoja katika kabila la Juhaina, atati nabiya sallallahu alayhi wasallam, alimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa hiya hubla min az-zina, na ilhali mwanamke huyu ana ujauzito, ana mimba, lakini mimba ile ni kwamba imetunga kutokana na zina, sio kwamba katika ndoa ya kisheria. Faqalat, alipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yule mwanamke na kitendo chake hicho, akawa ni mwenye kusema kumwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya nabii Allah, ewe Mtume wa Allah, asabtu haddan faaqimhu alayya, hakika yangu mimi nimefanya jambo ambalo jambo hilo linaniwajibishia mimi kupata hadi miongoni mwa hadi za Allah subhanahu wa ta'ala, nisimamishiwe adhabu katika adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala kwa yule mwenye kufanya kitendo hicho. Fadaa nabiyullah sallallahu alaihi wasallam waliyaha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita walii wa yule mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaagiza kwamba aitwe walii wa mwanamke yule. Faqala, kisha alipokuja yule jamaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ahsin ilaiha, mfanyie wema huyu mwanamke, yani ishi naye kwa wema. Fa idha wada'at, lakini itakapofikia kipindi kwamba akazaa huyu mwanamke, fatini, basi njoo naye ama niletee. Fafaala, yule bwana ambaye ni walii wa yule mwanamke alipoona kwamba yule mwanamke imefikia wakati wake kazaa, kisha akaamua sasa kutekeleza ile sheria, kwa sababu ameagizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakapofikia kuzaa basi hakikisha kwamba umemleta, na yeye akalitekeleza jambo lile ambalo ameamrishwa kwalo na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fa amara biha nabiyullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha kwa huyu mwanamke, fashukkat alaiha thiyabuha, akawa amefungwa nguo zake kisawasawa. Lengo na madhumuni ni kwamba ili atakapokuwa ni mwenye kusimamishiwa ile hadi zisije zikamfunuka zile nguo zake, kisha akabakia uchi, akawa amefungwa kisawasawa. Thumma amara biha farujimat, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa amri mwanamke yule afanyiwe rajm. Kama mnavyofahamu kwamba yoyote yule mwenye kufanya kitendo cha zinaa na ilhali kwamba ni muhsan, kwa maana ya kwamba ni mtu ambaye tayari ameshaoa, hukumu yake katika sheria Allah subhanahu wa ta'ala ni kupigwa mawe, ni kufanyiwa rajm, bi maana kupigwa mawe mpaka afe. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha kwamba yule mwanamke asimamishiwe hadi ile kupigwa mawe mpaka afe. Farujimat, yule mwanamke akawa ametekelezewa sheria ile. Thumma salla alaiha sallallahu alayhi wasallam, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa amemswalia yule mwanamke. Faqala lahu Umar, yani Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, akasema Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu alipomuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akamswalia na akamwombea mpaka na dua, akasema Umar, tusalli alaiha ya nabii Allah wa qad zanat, unamswalia huyu mwanamke ewe mtume wa Allah, ewe nabii wa Allah, na ilhali kwamba kitendo alichokifanya ni kitendo kibaya, kitendo cha zinaa.
Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqad tabat taubatan, hakika huyu mwanamke ametubia tauba, tauba ambayo lau qusimat baina 70 min ahli almadina lawasi'atuhum, lau tauba hiyo wangeligawiwa watu 70 katika watu wa Madina, basi tauba ile ingewatosha. Yani kitendo alichokifanya katubia tauba, tauba ambayo Mtume swalla salam anasema lau wakagawiwa watu 70 katika watu wa Madina, la wasi'atuhum, basi tauba ile ingeliwatosha na ingewaenea. Wa hal wajadta taubatan afdala, na je umewahi kuona kwamba kuna tauba ambayo itakayekuwa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa hal wajadta taubatan afdala min an jaat binafsiha, je umeweza kuona ama umepata kukuta kwamba tauba ambayo itakayekuwa ni bora zaidi ya tauba ambayo ameifanya huyu mwanamke, jaat binafsiha lillahi ta'ala, ambapo amejileta yeye mwenyewe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kujitwarisha na kuogopa adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu Muslim, hadithi hii kaipokea Imamu Muslim. Sheikh katika kusherehesha hadithi hii, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah anasema qala al-muallif rahimahullah ta'ala fima naqalahu an Imran, amesema muallif wa kitabu hiki cha Riyadhuswalihin maneno ambaye kayanukuu kutoka kwa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Imran bin Husayn radhiyallahu ta'ala anhu, anasema ya kwamba inna mra'atan ja'at ila an-nabii sallallahu alaihi wasallam, mwanamke alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hiya hubla min az-zina, na ilhali kwamba ana mimba ambayo imetunga kwa kupitia yani kitendo cha zina, yani hamilan. Mwanamke yule amekuja ilhali kwamba ana mimba, qad zanat radhiyallahu anha, lakini mimba ile ni kwamba ameipata kwa kupitia kitendo cha zinaa. Faqalat ya Rasulullah, yule mwanamke akasema, ewe Mtume wa Allah, inni qad asabtu haddan, hakika yangu mimi nimefanya jambo ambalo linanipelekea mimi kupata hadi, kupata adhabu katika adhabu ambazo ameziweka Allah subhanahu wa ta'ala. Fa aqimhu alayya, hivyo nisimamishie hadi ili niweze kutoharika na niokoke na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na kitendo kile ambacho amekifanya yule mwanamke. Ay asabtu shay'an yujibu alhadda, nimefanya jambo ambalo linanipelekea mimi lazima nipate hadi. Fa aqimhu alayya. Fadaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam waliyaha, ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuita wali wa yule mwanamke, wa amarahu an yuhsina ilaiha, kisha akamwamrishe kwamba amfanyie ihsan, bimaana ampe chakula vizuri, aishi naye kwa wema. Fa idha wada'at, lakini atakapokuwa tayari ameshajifungua, faliyati biha ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hapo ndipo amlete kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falamma wada'at ata biha waliyuha ila nabii sallallahu alaihi wasallam, yule mwanamke alipozaa yule walii wake ilibidi atekeleze amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni maagano, wamekubaliana kwamba atakapokuwa ameshajifungua basi anatakiwa arejeshwe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye kwa kuwa amechukua dhima hiyo, yule walii wake lazima atekeleze sheria au atekeleze amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofikishwa, fa amara biha fashuddat alaiha thiyabuha, ay luffat thiyabuha wa rubitat, zikafungwa vizuri, akafungwa vizuri nguo zake, lialla tankashifa, ili zisije zikamruka zile nguo wakati anasimamishiwa hadi. Thumma amara biha farujimat, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha yule mwanamke akawa ametekelezewa hadi miongoni mwa hadi za Allah subhanahu wa ta'ala, au adhabu miongoni mwa adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Farujimat ay bil hijara, kafanyiwa rajim, na rajim ni kile kitendo cha kupigwa mawe mpaka afe. Wa hiya laysat kabira wala saghira, lakini mawe yale hayatakiwi kwamba yawe ni mawe ambayo ni makubwa sana, ukabeba jabali kama tofali unampiga nalo, la, halipo hilo katika sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Wala pia ukachukua vikokoto vidogo vidogo, kwa sababu jiwe kubwa lile ukimpiga nalo ni mara moja unaweza ukamkata akamalizika. Na lengo na sheria katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba aonje adhabu kama vile alivyostareheka na mwili wake wote ukapata ladha ya kitendo kile, basi kadhalika apate machungu. Kwa hiyo usimpige na jiwe ambalo ni kubwa, naweza likamkata mara moja. Kadhalika usije ukampiga na vijiwe vidogo vidogo ambavyo vitamchukulia muda mrefu ukampatia adhabu ambazo ni kubwa zaidi ya hapo. Na haya yote Ni sheria Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema wa hiya laysat kabira wala saghira, mawe ambayo anatakiwa huyu mwanamke arujumiwe kwayo yasiwe ni makubwa sana, kadhalika wala yasiwe ni mawe ambayo ni madogo sana. Hatta matat, yule mwanamke akawa amefanyiwa kitendo hicho cha kupigwa rajm, yani cha kurushiwa mawe mpaka akafa. Thumma salla alaiha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa daa laha dua al-mayyit, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea yule mwanamke dua almayit, dua ambayo kawaida siku zote wanaombea watu waliokufa. Faqala lahu Umar, yani katika maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoliona ama alipoona kitendo kile kikawa kimemstaajabisha sana, iweje huyu mwanamke kwamba kazini, halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam unamuombea mpaka na dua. Bali yuqal kwamba hata walipokuwa maswahaba wanamsimamishia hadi, walikuwa wakibeba wengine na mawe na wakitaka kutoa maneno makali sana, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la la la, sio hivyo, kwani ametubia tauba ambayo lau wangeligawiwa watu 70 kama tulivyoona katika watu wa Madina, basi ingewaenea tauba ile, yani ingewatosha watu wale na ikawa ni sababu ya wao kuweza kunusurika na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala lahu Umar, Umar alipokiona kitendo kile akasema, tusalli alaiha ya Rasulallah waqad zanat, vipi umswalie we Mtume na ilhali kwamba mwanamke amefanya kitendo hiki cha zinaa? Ai wazina min kabairi dhunubi, na ilhali kwamba zinaa ni katika madhambi ambayo ni makubwa. Faqal, ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa jawabu kwa kusema, laqad tabat taubatan, hakika si vinginevyo huyu mwanamke ametubia tauba, lau tauba hiyo lau qusimat ala 70 min ahli almadina la wasatuhum, lau angeli, yani tauba hiyo kwamba aliyoitubia huyu mwanamke, lau basi wangeligaiwa watu 70 katika watu wa mji wa Madina, basi ingewatosha hiyo tauba ya huyu mwanamke mmoja. Yani taubatan wasia inamaanisha ya kwamba tauba hiyo ilikuwa ni tauba ambayo ni pana mno, yeye mwenyewe kajileta bila kutwezwa nguvu, bila kulazimishwa na yeyote, bali kwa kuwa anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala na anaogopa iqabu atakazozipata baada ya kuondoka katika maisha hayo, sio katika maisha haya dunia, bali kuanzia hapa duniani mpaka kesho akhera, iqabu zinaanza kumwandama, akaona bora arejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema yani taubatan wasi'a, akimaanisha kwamba tauba ambayo ni pana, lau qusimat ala 70 kulluhum mudhnibun, lau wangeligawiwa tauba hiyo watu 70, watu wote hao wakawa kwamba ni watu wenye madhambi, la wasaatuhum wa nafaatuhum, ingeliwatosha na ingewanufaisha, bimaana ingelikuwa ni sababu ya wao kusamehewa na dhambi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa hal wajadta afdala, na je umewahi kuona jambo ambalo ni bora min an jaat bi nafsiha lillahi azza wa jal, yani kuliko kitendo alichokifanya huyu mwanamke yeye mwenyewe kujileta kwa nafsi yake pasina kulazimishwa na yeyote. Hakuna alokwenda kumkamata labda akaletwa kinguvu nguvu, la, bali kajileta yeye mwenyewe, si kwa ajili ya jingine, bali kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Ay hal wajadta afdala min hadhihi alhal, je, umeona kwamba kuna tauba ambayo ni bora zaidi ya hali hii ama ya kitendo hiki alichokifanya huyu mwanamke? Imra'atan jaat fajadat binafsiha, mwanamke aliyokuja kajileta yeye mwenyewe, sallamat nafsaha min ajli at-taqarrub ila Allah azza wa jalla, ameisalimisha nafsi yake kwa ajili tu ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wal khulus min ithmi zina, na kuweza kujitakasa na kile kitendo cha dhambi alizozifanya za zinaa. Ma hunaka afdalu min hadha, je, kuna lolote ambalo ni bora huko kuliko hiki kitendo alichokifanya huyu? Bimaana ya kwamba hakuna jambo ambalo ni bora zaidi ya kitendo hiki ambacho amekifanya huyu mwanamke. Fa fi hadha alhadith dalilun ala fawaida kathira, katika hadithi hii ni dalili na ndani yake pana fawaidi ambazo ni nyingi mno. Minha, miongoni mwa fawaid, miongoni mwa faida ambazo zinapatikana na hadithi hii, anna zani, ya kwamba yule mzinifu mwenye kuzini, idha zana wa huwa muhsan, atakapozini na ilhali tayari yeye ni mtu ambaye ni muhsan. Tunaposema muhsan kwa maana ya kwamba ni mtu ambaye tayari kashaoa, yani qad tazawaja, ilhali kwamba tayari ni mtu ambaye ameshaoa. Fa innahu yajibu an yurjama wujuban, kwa mtu huyu ni wajibu kurujumiwa, bimaana kutendewa kitendo cha rajm, kupigwa mawe mpaka afe.
Waqad kana hadha fi kitabillahi azza wa jal, na jambo hili lilikuwepo katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ayatan qara'aha almuslimun, aya ambazo walikuwa wakizisoma Waislamu, wahafadhuha wawauha, wakazihifadhi na wakazitilia maanani, wanafadhuha, bali pia hata wakatekeleza sheria hiyo. Tunaona ya kwamba rajama nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya rajmu, bi maana alitekeleza hadi hii. Wa rajama alkhulafau min ba'di, bali pia hata makhalifa waongofu kuanzia Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, Umar ibn al-Khattab, Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib, katika kipindi chao haya yalikuwepo na sheria hiyo ikatekelezwa. Walakinna Allaha bihikmatihi nasakhaha min alqur'ani lafdhan, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma zake akawa ameiondoa aya ile, bimaana amefanyia naskhi kilafdhi, wa abka hukmaha fi hadhihi al-umma, lakini hukumu yake ikawa ni yenye kubakia na itaendelea kubakia mpaka kiyama kitakuwa ni chenye kusimama. Fa idha zana almuhsan wa huwa alladhi qad tazawwaj, atakapofanya kitendo cha zinaa mtu ambaye ni muhsan, naye si mwingine bali ni yule mtu ambaye tayari ameshaoa, fa innahu yurjamu hatta yamut, ni kwamba huyu anatakiwa apigwe mawe mpaka afe. Yuqafu fi makanin wasi'in, namna gani sheria hiyo inatekelezwa? Anasema ni kwamba atachukuliwa kisha atasimamishwa katika sehemu ambayo ni pana, fi makanin wasi', wayajtami'u nnasu, na watu watakusanyikana, wayakhudhuna min alhaswa yarmunahu bihi hatta yamuta, kisha wakote mawe wampige nayo mpaka wahakikishe kwamba amekufa. Lakini tumetanguliza tambini kwamba mawe yasiwe ni kama matofali, labda mawe ambayo kiakili tu inahesabika kwamba ni jiwe ambalo si kubwa sana, na wala pia lisiwe ni jiwe ambalo ni dogo sana. Wa hadhihi min hikmati llahi azza wa jal, na hii ni katika hikma za Allah subhanahu wa ta'ala, ay annahu lam ya'muru ash-shar'u bi an yuqtala bisayf, sheria ikuamrisha. Kulikuwa na uwezekano wa kumpiga bunduki labda hapo, au ukampiga labda upanga, au ukafanya lolote, lakini sheria haikuamrisha hivyo. Wayantahi amru, ni kwamba angelipigwa labda upanga na jambo lake likaisha mara moja, lakini sheria haikuamrisha hivyo. Bali yurjamu bihadhihi alhijara, bali sheria ikaamrisha ikasema kwamba huyu anatakiwa afanyiwe rajm, na wala huwezi ukabadilisha sheria ambayo ameshaiweka Allah subhanahu wa ta'ala. Kama Allah amesema huyu mzani ambaye ni muhsan apigwe mawe mpaka afe, wewe ukasema nitumie njia mbadala, labda ukapiga panga ukafanyaje, bado utakuwa huko nje na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anatakiwa arujumiwe, bimaana apigwe mawe mpaka afe, hatta yataadhabu wa yadhuqa alama aladhab, mpaka kwanza apate adhabu kisha aonje maumivu ya adhabu, fi muqabili ma wajadahu min ladhati alharam, ikiwa ni muqabil, yani kwa kile kitendo alichokifanya kutokana na ladha aliyoifanya kutokana na lile jambo alilolifanya la haram. Lianna hadha zani, kwa sababu huyu mzinifu taladhadha jamiu jasadihi bilharam, mwili wake wote ulitaladhadh, ulipata hisia na raha kutokana na kitendo kile alichokuwa kikifanya. Fakana min alhikma, hivyo ikawa ni katika hikma ayanala hadha aljasad min aladhabi biqadri ma nala min alladha, ikawa kwamba mwili huu lazima upate adhabu kwa kadiri vile ulivyopata kutokana na ladha aliyokuwa akiihisi. Walihadha qala alulama rahimahumullah, na kwa hili basi wakasema maulama Allah warehemu, innahu la yajuzu an yurjama bilhijarati alkabira, yani haifai, si sawa, haijuzu kumfanyia rajm, kumpiga mawe kwa mawe ambayo ni makubwa sana. Lianna alhijarata alkabira tujhizu alayhi, kwa sababu jiwe ambalo ni kubwa sana likampiga likamkata likammaliza mara moja. Wayamutu sari'an fayastarih, hivyo akafa mara moja na akawa ni mwenye kustareheka. Wala bisaghira, wala pia asipigwe mawe ambayo ni yani katumika vijiwe ambavyo ni vidogo sana. Lianna hadhihi tuudhihi, kwa sababu kufanya hivyo kutamuudhi. Watutilu mauta, bali pia kutafanya mauti yake ichukue muda mrefu. Walakin bihasan mutawassita, lakini inatakiwa kwamba itumike mawe ambayo ni madogo madogo ya kati na kati. Hatta yadhuqa alalama thumma yamutu, mpaka tu kwanza ionje adhabu kisha baada ya hapo awe amekufa. Fa idha qala qailun, huenda mtu akauliza akawa ni mwenye kusema, alaysa qad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Yani uzuri wa sharhi ambayo anaileta Sheikh Uthaymeen, wakati mwingine analeta na Yani huenda ikawa ameshaieleza lakini ikatengenezeka, huenda likajengeka swali katika kichwa cha mmoja wetu, je, ikatokea hivi jawabu lake litakuwaje? Ndipo naye akatokea muulizaji akasema, alaisa qad qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwani hakusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha qataltum fa ahsinu alqitla, yani kwamba mnapoua basi fanyeni vizuri katika kuua. Taban ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesema mnapoua basi fanyeni uzuri katika kuua. Sawa eh? Wa idha dhabahtum fa ahsinu dhabha, na pindi mnapochinja basi fanyeni uzuri katika kuchinja. Yani kichinjwa chako iwe ni kuku, mbuzi, ng'ombe, kondoo, unapomweka hakikisha kwamba kama ni kisu umekinoa vizuri. Usiokote tu kisu huko, jikisu ambalo limekatia sijui vitunguu sijui namna gani huko butu, kisha unakata unarudisha, unakata unarudisha. Hapo kuna maudhi na unamtesa yule mnyama ambaye unayemchinja. Kwa hiyo sheria ikatufundisha, ikatuambia kwamba mnapochinja, fa idha dhabahtum fa ahsinu dhabha, mnapochinja basi hakikisheni fanyeni uzuri katika kuchinja kwenu. Noa kisu chako vizuri, ukipeleka mara ya kwanza, mara ya pili umeshamaliza. Lakini likiwa jikisu butu, unakata unamtesa dakika nzima, dakika mbili, hayo kuna mateso katika hilo, na sheria ikawa imeliona hilo ikalikataza mtu asiye akawa ni mwenye kufanya kitendo hicho. Wal qitlatu bisayfi aryah lilmarjum, kwa maana hiyo basi kuua kwa kutumia upanga, jambo hili litakuwa ni jepesi sana kwa yule mwenye kufanyiwa rajmu, min arrajmi bilhijara, kuliko kumfanyia rajmu, kumpiga mawe. Qulna bala, Sheikh akatoa jawabu akasema taban kwamba hali ni hivyo kwamba mtu ukimuua kwa kupitia upanga labda unaweza ukamkata mara moja akaondoka, lakini ukimpiga mawe inaweza ikachukua muda mrefu sana. Sasa kwa akili zetu tunaweza kusema kwa nini basi isitumike upanga tu mara moja alafu akamalizika kuliko tuanze kumpiga vijiwe vidogo vidogo. Lakini tambua kwamba sheria imeshatangulia na aloweka hivyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye aliyeweka sheria ya kwamba mzinifu anatakiwa apigwe mawe mpaka afe, na wala kungelikuwa na kutumia njia mbadala basi Allah angeliweka hilo, lakini hakuliweka hivyo, likabidi libakie vile vile alivyoliamrisha yeye. Qad qalahu ar-rasul alayhi salatu wassalam, naam, yani taban kwamba maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyasema, amesema idha qataltum fa ahsinu alqitla, mnapoua basi fanyeni uzuri katika kuua. Wa idha dhabahtum fa ahsinu dhabha, na mnapochinja fanyeni uzuri katika kuchinja. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakuna mtu ambaye anashaka na maneno haya. Lakin ihsanu alqitla, uzuri katika kuua, yakunu bimuwafaqatiha lishari, kunatakiwa kuwe kwa kulingana na sheria ilivyoamrisha. Farajmu ihsanun, kufanya rajmu, kumpiga mawe yule mzinifu mpaka afe, huko ni kufanya ihsani, kwa sababu sheria ndiyo imeamrisha hivyo. Sema li'annahu muwafiqun lishari, kwa sababu kufanya hicho kitendo cha kurusha mawe mpaka afe, kumpiga mawe mpaka afe, ndilo jambo ambalo linafikiana na sheria, bali ndivyo alivyofundisha Allah subhanahu wa ta'ala, ndivyo alivyoamrisha na ndivyo alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wadhalika law anna rajulan janian, na hilo lau ikatokea mtu ambaye amechupa mipaka, kafanya kosa la jinai, jana ala shakhsin faqatala, amemfanyia kosa akamchupa mipaka kwa mwenzake, akawa ni mwenye kumuua amdan, tena kimakusudi, wa azara bihi, kisha akamfanyia ta'zir, yani kama kumfedhehesha, kabla ayaktulahu, kabla hajamuua akamfanyia vitendo ambavyo ni vya kumdhalilisha na kumfedhehesha, kisha mwishoni ndo akamuua. Fa innana nu'azziru bihadha aljani, sisi pia katika kutekeleza sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala tunatakiwa tumfanyie taaziri huyu tutakapokuwa tumemkamata, kwanza tumfanyie kama vile alivyomfanyia yule aliyemuua. Idha aradna qatla, pale tutakapotaka kumuua, kabla an naktula, yani kabla hatujamuua natakiwa tumfanyie kama vile alivyomfanyia yule. Mathalan, Sheikh akatoa mfano akasema, lau anna rajulan janian, lau mtu akafanya kosa la jinai, qatala shakhsan, akamuua mtu, faqatta yadaihi, akawa amemkata labda mkono wake, thumma rijlaihi, kisha akakata mguu wake, thumma lisana, kisha akakata ulimi wake, thumma naqta ra'sahu mithla ma fa'ala. Anasema sisi pia tunatakiwa tukate kichwa chake na mkono wake na mguu wake kama vile vile alivyokuwa amefanya. Wayutabaru hadha ihsana, na hili pia litakuwa limehesabika kwamba ni katika ihsani, kama Mtume alivyosema, idha qataltum fa ahsinu alqitla Fi hadhihi alqitla lianna ihsana alqitlata an yakuna muwafiqan lishari. Ihsan katika huko kuua kunatakiwa tu kuwafikiane na sheria ilivyomwamrisha, ala ayi wajhin kana, kwa wajihi wowote ule utakaokuwa. Wa fi hadha alhadithi dalilun, pia katika hadithi hii kuna dalili ala jawazi iqrari linsani ala nafsihi bizina. Hadithi hiyo ambayo iko katika mlango wetu wa darsa yetu ya leo, darsa ya 22, anasema kuna iqrar juu ya mwanadamu yeye kukiri kwamba juu ya kitendo alichokifanya cha zinaa, min ajli tathhirihi bilhaddi, kwa ajili ya kumtoharisha kwa kupitia haddi, la min ajli fadhihi nafsa, lakini si kwa ajili ya kuifedhesha nafsi yake, kwamba mtu akakiri kwa kile kitendo na ilhali kwamba anataka asimamishiwe sheria miongoni mwa sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, hapa hakuna ubaya, bali yeye anataka tu atoharishwe na ile hadi ambayo imeshafungamana nayo. Falinsanu alladhi yatahaddathu an nafsihi annahu zana, mtu ambaye anaisemea nafsi yake kwamba yeye amefanya zinaa, inda al-imam au naibi, sawa sawa iwe kwa imam au kwa naibu wake au kwa kadhi, min ajli iqamati alhaddi alayhi, kwa lengo la kwamba ili asimamishiwe hadi, kajileta yeye mwenyewe. Hadha la yulamu wala yudhamu, huyu halaumiwi wala hawezi kusemwa vibaya, kwa sababu lengo lake ni anataka atekeleze sheria miongoni mwa sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma al-insanu alladhi yukhbiru an nafsihi bi annahu zana, ama yule mtu upande wa pili sasa, huyu amekuja kwa lengo ajitoharishe na hadi ambayo imeshafungamana katika dhima yake, kafanya kitendo cha zinaa na hiyo tayari inampelekea apate hadi miongoni mwa hadi za Allah subhanahu wa ta'ala, akawa ni mwenye kuyasema haya sawa sawa, yeye kwa shekhe, kwa kadhi, kwa nani, lengo ni kwamba si kujifedhesha, la, bali anatakiwa atoharishe, anataka kujitoharisha. Huyu la yulamu wala yudhamu. Wa pili, al-insanu alladhi yukhbiru an nafsihi bi annahu zana, yani ni yule ambaye anaelezea kuhusiana na nafsi yake kwamba yeye amefanya zinaa. Yukhbiru bidhalika amatan nas, akawa anaelezea watu wote, kila anayekutana naye anamweleza. Fahadha fadhihun nafsa, huyu ni mtu ambaye anaifedhehesha nafsi yake, huyu ni mtu ambaye anaifedhehesha nafsi yake. Wa huwa min ghairi almuafina, na huyu tena, huyu si kwamba labda amekuja kiikhlasi anatafuta ile hadi katika hadi za Allah subhanahu wa ta'ala, la, bali yeye anaona kitendo alichokifanya kama vile anajifurahisha au anastareheka nacho na anawaambia watu kwa kuona kwamba ni jambo kama jambo la maana amelifanya. Anasema huyu yeye si katika wale ambao min almuafin, huwa min ghairi almuafina, huyu si katika wale ambao watakaosamehewa. Lianna rasula sallallahu alayhi wasallam yaqul, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullu ummati muafa, umma wangu wote utakuwa ni wenye kusamehewa, illa almujahirin, isipokuwa wale mujahirin. Mujahirina ni wale wenye kudhihirisha maasi yao, wamefanya madhambi halafu wakati huo huo anatembea kifua mbele na kujitangaza kwenye vijiwe vya kahawa au sehemu yoyote atakapokuwa, anaona kama vile kafanya jambo ambalo ni la maana sana. Amefanya dhambi na wakati huo anafurahika na anataladhadhi na kujielezea kwa watu kwamba amefanya usiku wa jana bana, nimefanya moja mbili tatu. Anaona ni jambo la furaha kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kullu ummati muafa, umma wangu wote ni wenye kusamehewa, illa almujahirin, isipokuwa almujahirin. Qalu ay as-sahaba, masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasema man almujahirun, ni wapi hao mujahirun? Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alladhi yaf'alu dhanb, ni yule mtu ambaye anayetenda dhambi, ni yule mtu ambaye anayefanya dhambi. Thumma yasturuhu Allahu alayhi, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamstiri mje huyo kutokana na hiyo dhambi aliyofanya. Na lau Allah subhanahu wa ta'ala angelitaka kumfedhesha angemfedhesha kwa wakati wote ule, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kamstiri, kafanya hiyo dhambi, kafanya dhambi na Allah amemstiri. Thumma yusbihu yatahaddathu bihi, kisha anapambazukia asubuhi, anaelekea kwenye vikao vyake na vijiwe, akawa ni mwenye kuwahadithia watu, wanaoelezea nimefanya usiku wa jana ilikuwa ni moja mbili tatu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Idha qala qailun, atakaposema msemaji, shekhe anasema katika sharia, anasema atakaposema msemaji, halil afdalu lilinsan, na huenda swali hilo pia likaulizwa baadaye. Kwa hiyo shekhe huwa katika darsa zake huwa anamalizaga kabisa na maswali, ndio maana huwa hatufunguagi mlango wa maswali wakati mwingine, nafanya istihza, sio kwamba labda ndo Ni muda tu unakuaga umebana, sio? Shemchinja pale asije akasema bwana inakuwaje hapo. Kwa hiyo maswali yanamalizwa hapa hapa katika darsa za Shekhe. Alhamdulillah ni kwamba kila kitu anamaliza, ukitoka hapo umeshapata majibu maswali, umeshamaliza hapo hapo. Naam. Taib, anasema swali litapatikana kwa vyovyote vile itakavyokuwa, hata kama shekhe ameshamaliza. Taib, anasema idha qala qailun, swali lako ndio hilo, najua ungeliuliza, kwa hiyo limeshaingia hapo hivyo. Idha qala qailun, atakaposema msemaji, halil afdalu lilinsan, je, lililokuwa bora kwa mwanadamu idha zana, pale atakapokuwa ni mwenye kuzini, pengine ameteleza kazini, ayadhhaba ila alqadhi, je, bora kwake yeye ni yeye kwenda kwa kadhi, liyaqirra indahu, ili apate kwenda kukiri kwa kadhi kwamba yeye amezini, fayuqamu alayhi alhadda, kisha akasimamishiwa haddi. Awil afdalu an yastura nafsa, au lililokuwa bora ni yeye kuistiri nafsi yake? Ni swali hilo, sawa mashekhe. Je, lililokuwa bora kwa mtu ambaye amefanya kitendo cha zinaa ni yeye atoke kama vile alivyofanya yule mwanamke amekwenda kwa Mtume swalla salama akakiri na akasimamishiwa hadi, au ajistiri, aistiri nafsi yake? Faljawabu an hadha, jawabu juu ya hili, anna fi dhalika tafsilan. Shekhe akasema kwamba kuna tafsili, yani kuna upambanuzi katika hili, si kwamba labda hakutoa jawabu la moja kwa moja, bali anasema kuna tafsili. Akasema kad yakunu linsanu taba taubatan nasuha, huenda ikawa mwanadamu ametubia tauba ambayo ni nasuha, tauba safi, wanadima, na akawa ni mwenye kujuta, wa arafa min nafsihi annahu lan yauda, na akajua katika nafsi yake kwamba yeye hatorejea katika hilo jambo. Fahadha alafdalu alla yadhhaba wala yukhbir an nafsihi. Hili kwake yeye tafsiri shekhe anaweka hapa, anapanua na jaribu kulielezea kwa mapana. Anasema kwa huyu atakayeona kwamba katika tauba yake, yani akaona tu kwamba anaweza akatubia kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anakubali tauba, bali anakubali tauba na kuibadilisha. Kama ilikuwa ni mabaya umefanya, Allah subhanahu wa ta'ala anayebadilisha kuwa ni mazuri. Yubaddilu Allahu sayiat, Allah subhanahu wa ta'ala hubadilisha yale mabaya kuwa ni mazuri baada ya kuwa umetubia tauba ambayo taubatan nasuha, Allah huyabadilisha kwa rehema zake. Sasa shekhe anasema huyu mwenye kutubia au huyu aliofanya kitendo hiki akiona kwamba anaweza kutubia tauba ambayo ni nasuha, akajuta na akatambua katika nafsi yake kwamba hatorejea tena katika hicho kitendo alichokifanya, fahadha, jawabu linakuja hapo hivyo. Sawa shekhe, anasema fahadha, mtu wa aina hii al-afdalu alla yadhhaba, bora kwake yeye ni yeye kutokwenda kwa kadhi. Sawa eh? Awil afdal, anasema al-afdalu alla yadhhaba, bora kwake yeye ni yeye kutokwenda kwa hiyo kadhi, wala yukhbir an nafsi, na wala asimuelezee yote kuhusiana na kicho kitendo alichokifanya katika nafsi yake, alisitiri katika nafsi yake. Bal yaj'al al-amra sirran, alijalie yeye ni siri tu kati yake yeye na Mola wake ndio anayejua. Ayaj'al al-amra sirran bainahu wa baina Allah, alijalie alifanye jambo hilo kwamba ni siri kati yake yeye na Mola wake tu. Wa man taba taba Allahu alayhi, na yule mwenye kutubia basi Allah subhanahu wa ta'ala humkubalia tauba yake. Wa amma man khaf, wa pili sasa, wa kwanza tumeshajua eh? Taib, yule atakayejitambua kwamba mimi naweza nikatubia tauba ambayo ni safi, nimejuta nikajuta kwa yale niliyoyafanya na naazimia sitorejea tena katika kufanya madhambi hayo, basi bora kwake shekhe anasema ni yeye kuto kujipeleka kwa hakimu ili akasimamishiwe hiyo hadi, asitiri ibaki ni kati yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa kuwa umetubia taubatan nasuha, basi Allah subhanahu wa ta'ala ataikubali tauba yako. Wa amma man khafa alla takuna taubatuhu nasuha, ama yule atakayechelea akawa ni mwenye kuogopa kwamba tauba yake huenda ikawa si nasuha, yani si tauba safi ambayo ina masharti yake. Wa khafa an yauda wa yarjia ila dhanb maratan ukhra, na akachelea katika nafsi yake akaona kwamba huenda akarejea tena katika dhambi mara nyingine. Fahadha, mtu wa aina hii, al-afdalu fi haqqihi an yadhhaba ila walii al-amri, huyu anatakiwa bora katika nafsi yake ni yeye kujipeleka kwa walii al-amri, au ila al-qadhi, au kujipeleka kwa qadhi, au ghaira, au kwa mwingine, au ghairi, au kwa mwingine yote katika wale wanaosimamia mambo ya Uislamu, liyuqirra indahu fayuqamu alayhi al-hadd, aweze kukiri na aweze kusimamishiwa hadi Miongoni mwa hadi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tumemwona wa kwanza ni yupi, wa pili ukijihisi kwamba wewe nafsi yako pengine na shauku katika maasi na utaona kwamba yani unajihisi kwamba nitarejea, nitafanya, basi bora wewe ni bora kujipeleka ili uweze kusimamishiwa hadi miongoni mwa hadi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ya 23 ni hadithi ambayo inatokana na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anaelezea kwamba anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema law anna libni adama mil'a wadin malan, lau mwanadamu angelikuwa na bonde ambalo limeshaheni limejaa mali, ziwe ni dhahabu, ziwe ni aina zote miongoni zinazohesabika ni katika mali, angelikuwa na bonde ambalo limesheheni mali, la ahabba anna lahu ilayhi mithlahu, basi pia angelitamani kwamba angelikuwa na bonde lingine la pili. Na hivyo hivyo ndivyo ilivyo kwamba angelikuwa na mawili basi angetaka awe na la tatu na la tatu, hivyo hivyo, sawa eh? Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wala yamla'u ayna ibni adam illa turab, na hakuna kitakachojaza kinywa cha mwanadamu isipokuwa udongo tu. Kwa maana ya kwamba baada ya kufa katiwa kaburini, hapo tayari ndo hana tena atatamani kitu gani hapo, na tayari ameshakufa hapo hivyo. Wayatubu Allahu ala man taba, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala hutubia au Allah subhanahu wa ta'ala huikubali tauba ala man taba, juu ya yule mwenye kutubia kwake yeye. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Hadithi ya 24 zimekusanywa hadithi mbili kwa pamoja, kisha akaziletea sharh. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yadhaku Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anacheka, Allah aliyetukuka. Na hizi ni sifa miongoni ambazo zime kawaida min aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa kuthibitisha yale ambayo amethibitisha Allah subhanahu wa ta'ala, bali kaithibitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anacheka, kucheka kwake hakulinganishwi na yeyote katika viumbe wake, kunalingana na sifa zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Yadhaku Allah subhanahu wa ta'ala ila rajulaini, Allah subhanahu wa ta'ala anacheka na kustaajabishwa na watu wawili. Yaktulu ahaduhuma al-akhar, mmoja wao anamuua mwenzake. Kawaida kwenye sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, atakayeua kama hajatubia kwenye sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ni wapi? Motoni eh? Ndio hivyo mashehe eh? Yaani ukiua nafsi kwa kukusudia amdan, kwa maksudi ukaua tu ulivyotaka huko, sheria inakwambia utaishi milele motoni huko hivyo, sawa eh? Sasa iweje watu wawili wote, huyu kamuua mwenzake na yule aliouawa, wote wawili wakaenda peponi? Sasa ndo Allah subhanahu, Mtume swalla salam anasema Allah anacheka na kustaajabishwa na kitendo cha watu wawili, yaktulu ahaduhuma al-akhara, mmoja wao anamuua mwenzake. Yadkhulani aljanna, yani mmoja kamuua mwenzake na wote wawili, yani bimaana alqatil walmaktul, wote wakaingia peponi. Alouua akaingia peponi na alofanyaje, alouawa kadhalika akaingia peponi. Yuqatilu hadha fi sabilillah, huyu aliyeingia peponi ni kwamba kaua na ilhali alikuwa ni mwenye kufanya jihad, yuko katika uwanja wa jihad, anapambana kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fayuktal, wakati yuko katika uwanja wa vita akawa ni mwenye kuuawa. Huyu atahesabika kuwa ni nani? Shahidi, sio sawa eh? Huyu atahesabika kuwa ni shahidi kwa sababu amekufa na ilhali yuko katika kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni mujahidi, alikuwa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo moja kwa moja huyu ataingia wapi? Ataingia peponi. Lakini wa pili vipi sasa? Ameuawa halafu ikawa na yeye pia akafanyaje? Kaingia peponi. Anasema thumma yatubu Allahu ala alqatil, yule aliyeuawa tumesema ni shahidi, anaingia peponi. Je, yule muuaji naye vipi aingie peponi? Anasema thumma yatubu Allahu ala alqatil, kisha Allah subhanahu wa ta'ala anampokelea tauba yule muuaji. Kwenda mtu aliua, lakini baada ya kuua akaja akatubia, kutubia kwake khalasi haitohesabika kwa wewe uliua uende motoni, la. Allah subhanahu wa ta'ala anamkubalia tauba yake na yeye pia anafanyaje? Anaingia peponi. Thumma yatubu Allahu ala alqatil, kisha Allah subhanahu wa ta'ala anamkubalia tauba yule ambaye ndiye aliyeua. Fayuslim, Akawa ni mwenye kusilimu. Yani wakati wanapigana, yule alikuwa kwenye upande wa makafiri, huyu alikuwa upande wa Uislamu. Baada ya kuuawa huyu aliyekuwa kwenye upande wa Uislamu, yeye tayari atakufa na atahesabika kwamba ni shahidi. Lakini yule aliyeua yeye alikuwa ni upande wa makafiri. Baadaye Allah subhanahu silimu, Allah hufuta ile madhambi yaliyofanyaje, yaliyopita. Kwa hiyo na yeye akaja akafa na ilhali kwamba ni Muislamu anapambana katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akawa amekufa na yeye akawa ni shahidi. Fayuslim, akawa ni mwenye kusilimu. Fayustashhadu, na yeye baadaye akaja akauawa na ilhali akahesabika naye pia ni shahidi. Kwa hiyo kwanza amekuwa ni shahidi na pili pia amekuwa ni shahidi, na wote wawili hawa, aloua na yule alouawa, wote wakaingia wakawa ni wenye kuingia peponi. Muttafaqun alayhi. Hadhani alhadithani fi bayani tauba, hadithi mbili hizi zimekuja katika kubainisha tauba. Wa anna man taba, na ya kwamba mwenye kutubia, taba Allahu alayhi, Allah subhanahu wa ta'ala humkubalia na kumuitikia tauba yake. Mahma adhuma dhamba, mahma adhma dhambu, vyovyote vile itakavyokuwa ni kubwa dhambi yake. Yani hakuna dhambi ambayo ni itaonekana hata iwe kubwa namna gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa utatubia tauba ya kisawasawa, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kuikubali tauba yako. Lianna Allah ta'ala qal, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema fi kitabi, katika kitabu chake, walladhina la yad'una ma'a Allah, na wale ambao hawaombi pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala ilahan akhara, yani wakawa ni wenye kuwaomba tena miungu wengine pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yaktuluna an-nafsa allati harrama Allah, na wakawa si wenye kuziua nafsi ambazo Allah ameharamisha kuuawa kwa nafsi hizo, illa bilhaqi, isipokuwa kwa haki. Kama inauawa basi iuawe kwa njia ambazo ni za haki. Miongoni mwa njia za haki ni kama huyu zani ambaye ni muhsan, sheria yake anauawa pale anapotekelezewa sheria kupigwa mawe mpaka afe. Hapa tunasema kwamba ameuawa kwa njia ambazo ni za haki. Au mtu ambaye ni murtad, alikuwa katika dini ya Kiislamu kisha akaamua kutoka katika dini, yustatabu thalathat ayyam, huyo atatakiwa kutubia muda wa masiku matatu. Akikataa basi mwisho wa siku sheria inachukua mkondo wake, ni kwamba huuawa mtu huyo. Na hapa tunahesabu kwamba mtu huyu kauawa kwa njia ambayo ni ya haki. Wala yaznun, na wala wakawa si wenye kuzini. Waman yaf'al dhalika yalqa athama, na yeyote mwenye kufanya haya ambayo yametajwa hapa, bimaana akawa naomba pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, akamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, au akaua nafsi kwa njia ambazo si za haki, au akawa ni mwenye kuzini, anasema waman yaf'al dhalik, yeyote mwenye kuyafanya haya yaliyotajwa hapo, yalqa athama, huyu atakutana na adhabu kali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yudhaafu lahu aladhabu yawm alqiyama, mtu huyu ataongezewa adhabu maradufu siku ya Kiyama. Wa yukhladu fihi muhana, na atawekwa katika moto wa Jahannam, atawekwa huko milele muhana, ilhali ni mwenye kudhalilishwa, yani ni mwenye kudhalilika katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Kisha Allah akasema, angalia yote iliyotajwa hapo, sawa sawa ulimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ukatubia, tambua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaikubali tauba yako. Au uliua nafsi lakini ukatubia taubatan nasuha, tambua kwamba tauba yako hiyo ni yenye kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ulizini au ulifanya dhambi yoyote ile iwayo, lakini muda ambapo kwamba umeshatubia tauba ambayo ni ya kisawasawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tambua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kukubalia na kuipokea tauba yako. Allah akasema illa man taba, isipokuwa yule atakayekuwa ni mwenye kutubia. Na mtu anayetubia toba tayari ameshafanya madhambi, ndio anayetubia. Sawa, ya Rabbi, nimeteleza, nimefanya moja mbili tatu, ya Rabbi natubia kwako, narejea kwako ya Rabbi, na naazimia sitorejea katika hili nililolifanya. Allah akasema illa man taba wa amana, isipokuwa yule atakayetubia na akamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa amila amalan saliha, na baada ya hapo akafanya matendo ambayo ni mazuri. Innal hasanati yudhhibina sayiati, hakika mambo mema huwa ni sababu ya kufuta yale mabaya uliyofanya. Kwa hiyo na mtu atakapokuwa ameteleza akafanya dhambi, basi anatakiwa ajirejeshe sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukithirisha toa mbalimbali. Fanya toa, swali sana swala za sunna, Simama visimamo vya usiku, toa sana sadaka. Hiyo ni sababu ya wewe kuweza kukubaliwa tauba na kuweza kusamehewa madhambi yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Illa man taba, isipokuwa yule mwenye kutubia, wa amana, na kaamini, wa amila amalan saliha, na akafanya matendo mazuri, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin, hao Allah subhanahu wa ta'ala atawabadilishia yale mabaya yao waliyofanya. Sawa sawa, aliua, alimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, alizini, alifanya moja katika ambayo yanahesabika kwamba ni katika madhambi, maadamu ameshatubia, basi Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadla zake na rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah huyabadilisha hata yale mabaya uliyofanya kule, Allah huyabadilisha na kuwa ni hasanatin, na kuwa ni mema. Allahu akbar! Na hizi ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu dhu fadlin adhim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye fadla nyingi sana. Walakinna akthara nnasi la ya'lamuna, lakini wengi katika watu hawalijui hilo. Wa kana Allahu ghafuran rahima. Katika kumalizia aya Allah subhanahu wa ta'ala, aya ikasema wa kana Allahu ghafuran rahima, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mwingi wa kusamehe, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni rahim, hakuna mwenye huruma kama Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni aya ya 68 mpaka 70 katika Surat Al-Furqan. Falhadithu al-awwal, Shekhi katika kuzisherehesha hadithi mbili zile, hadithi ya 23 na 24, akasema falhadithu al-awwal an Abdullah bin Abbas, hadithi ambayo ilitokamana na Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, wa maanahu, na maana yake ni kwamba anna ibn Adam, hakika mwanadamu, la yashba min almal, siku zote mwanadamu hashibi mali. Yani mwanadamu hashibi mali. Ikiwa una miguu tu utatamani walau uwe na kabaskeli tu. Ukiwa una baskeli utatamani, utasema nataka walau pikipiki. Ukiwa na pikipiki utataka walau gari. Ukiwa na gari, kila unachokiona kiko juu unatamani uwe juu kule. Ukiwa na nyumba moja utatamani uwe na ya pili na ya tatu na ya nne. Na ndipo Mtume swalla salam akasema hakitojaza kinywa cha mwanadamu isipokuwa udongo tu, labda hapo hivyo. Kwa hiyo anasema maana yake ni kwamba anna ibna adam la yashba min almali, vyovyote vile iwavyo, haya ni maumbile, mwanadamu hashibi kutokana na mali. Walau kana lahu wadin wahidun, lau angelikuwa na bonde moja lilosheheni mali, labtagha ni kwamba angetamani au angetaka ayakuna lahu wadiani, angetaka awe na mabonde mawili yaliyosheheni mali. Wala yamlau jawfahu illa turab, na hakuna kitakachojaza labda ndo akinai kinywa chake isipokuwa labda udongo tu. Wadhalika idha mata wadufina, na hilo ni pale atakapokuwa ni mwenye kufa, bimaana ameshakufa. Wadufina, na akawa ni mwenye kuzikwa. Wataraka dunia wama fiha, akawa ameshaiacha dunia na kila ambacho kimo katika dunia. Hina idhin yaqtani, wakati huo labda huenda ndipo mwanadamu atakuwa ni mwenye kukinai. Liannahu fatathu, kwa sababu tayari dunia imeshampita. Walakin ma dhalik, lakini pamoja na hayo, hatha rasulu sallallahu alayhi wasallam ala tauba, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa amehimiza sana juu ya kutubia, watu wao ni wenye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna alghaliba anna alladhi, kwa sababu mara nyingi anna alladhi yakunu indahu tama min almal au fi almal, yule ambaye anakuwa na tamaa sana katika mali, annahu la yahtarizu min alashya almuharrama, yani mtu mwenye jasha, mwenye uchu wa kutafuta mali, yani dunia, na yeye kila kukipambazuka ni anafukuzana na dunia, hana habari na ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ambaye ana tamaa hiyo ya kuitafuta mali, yeye mara nyingi kwamba hata haangalii ile mali kwamba ameipata kwa njia gani, amin halalin am min haramin, ni halali au ni kwa njia za halali au ni kwa njia za haramu. Natuambia hakika yule ambaye annahu la anna alladhi yakunu indahu tama fil mal, mtu ambaye ana tamaa sana katika mali, annahu la yahtarizu fil ashya, bila shaka kwamba hakuna mtu ambaye asiyependa mali, lakini anapenda mali na mali ile imtumikishe katika toa ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali pia hata uchumaji wake anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ampatie kwa njia ambazo ni za halali. Kwa huyu ambaye anatamaa na mali, yeye hachungi kwamba mali ile aipate kwa haramu kwa halali, haijalishi yeye vyovyote mali, cha msingi ahakikisha kwamba anapata mali. Mtu wa aina hii annahu la yahtarizu min al-ashya'i al-muharrama, yeye hajizuilii na vile vitu ambavyo ni vya haram, min al-kasbi al-muharrama, katika yale machumo ambayo ni ya haram. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huyu wa aina hii haito Mkinaisha yeye labda tu udongo baada ya kuwa tayari ameshazikwa katika dunia. Walakin dawau dhalika, lakini dawa sasa anasema kwa yule mwenye tamaa na kuitafuta mali kwa njia ambazo yani ana tamaa katika utafutaji wa mali, dawa yake anasema bitaubati ila Allahi azza wa jalla, ni kwa yeye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walidha au walihadha qala, na kwa sababu hiyo akawa amesema wayatubu Allahu ala man taba, na Allah subhanahu wa ta'ala huitikia na kuikubali tauba yule ambaye ametubia. Faman taba min sayiatihi, yule atakayetubia kutokana na machafu yake na mabaya yake na makosa yake aliyoyafanya, walau kanat hadhihi sayiati mimma yataallaqu bilmal, hata kama yakawa makosa haya ni katika mambo ambayo yana mafungamano na mali, fa inna Allaha yatubu alayhi, basi atambue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamkubalia tauba yake. Hiyo ni kwa upande wa hadithi ya pia ya kwanza ile ya 23. Ama ya 24 nasema ama alhadithu thani, ama hadithi ya pili, fahuwa an Abi Huraira, ni hadithi ambayo imetokamana na Abi Huraira radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema yadhaku Allahu ila rajulaini, Allah subhanahu wa ta'ala anacheka juu ya watu wawili, anawacheka watu wawili. Fadhahika Allahu ila hadhaini, fadhihku Allah, kicheko cha Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu wawili hawa, liannahu kana bainahuma tamamu aladawa, ni kwa sababu watu wawili hawa ni kwamba walikuwa na uadui ambao ni wa hali ya juu. Muislamu anapambana na adui yule wakati huo uko vitani, kwa sababu ni adui, na yule naye anapambana na kutaka kumuua Muislamu. Walikuwa na uadui uliotimia kisawasawa hapa duniani, hata inna ahadahuma qatala al-akhar, na hiyo ndiyo ilipelekea mpaka hata mmoja wao kumuua mwenzake. Yani yule aliyokuwa ni kafiri kampiga katika mapambano yale akamuua ambaye alikuwa ni Muislamu, akahesabika kwamba amekufa ila hali kuwa ni shahidi. Faqalaba Allahu hadhihi aladawa, Allah subhanahu wa ta'ala akaugeuza ule uadui uliokuwa kati ya watu wawili hawa, allati fi qalbi kulli wahidin minhum, uadui ambao ulikuwa katika moyo wa kila mmoja katika hawa, wa azala ma fi nufusihima min alghil, Allah subhanahu wa ta'ala akaondoa katika yale ambayo yamejengeka katika nafsi zao kutokana na ghil, fundo na chuki, kwa sababu ingelikuwa si Allah subhanahu wa ta'ala kuziondoa hizo ghili katika nafsi zao, kawaida wanadamu siku ya kiyama watu watasimamishwa na kila mmoja atataka alipize kisasi kwa mwenzake. Ulimdhulumu, ulimwibia, ulimchoma sijui kisu, ulimfanya nini. Yote hayo natakiwa wanadamu wamalizane hapa hapa duniani. Kama ni msamaha, watu waombane hapa hapa duniani kabla haijafika siku ya kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na huna chochote. Ukiangalia ni amali zako, ukiangalia maskini ya Mungu hazikufikishi kokote. Ndipo Mtume swalla salam akasema, atadiruna manil muflis, je, mwamjua ni